Kwa sauti moja tumekubaliana yule mtu wa kitendawili lazima aende nyumbani. Na nataka munisikie mimi vizuri. Juzi wakati yule mtu wa kitendawili alitembea kule pwani, hakuwa na gavana hata mmoja wa kule pwani, alikuwa na gavana wenu Lee Kinyanjui. Na Lee, nataka musikize vizuri. Lee alikuja kule Malindi, akatembea Kilifi na yule jamaa wa vitendawili, akatuambia ati Nakuru mumefunga nyinyi wote ni watu wa kitendawili. Lee ni muongo ama ni mkweli? Nataka asikie Lee. Lee ni muongo ama ni mkweli? Kwa hivyo Lee ako peke yake ama mko naye? Lee na ule mtu wake wa vitendawili wako peke yao ama wako na nyinyi? Nyinyi muko na nani? Nyinyi muko na nani? Mimi nataka niwaambie hivi. Yule jamaa wa kitendawili sio mtu mzuri. Aliingia serikali ya Kibaki akaleta shida. Akaingia serikali ya Uhuru Kenyatta akaharibu kila mpango. Sasa naibu wa rais ataenda kutengeneza mpango mzima wa uchumi kutoka chini kwenda juu, si ndio? Kwa hivyo nataka tumsaidie naibu wa rais kwa kumfukuza huyu jamaa wa vitendawili na kura zetu.